Na mtazamaji, nazo siasa za kubanduliwa kwa Gachagua kama naibu rais zimeendelea huku wandani wa Rais William Ruto wakiendelea kumsuta kwa kile wanasema ni siasa za ukabila zilizomchongea.
Na viongozi hao wakizungumza kaunti ya Tharaka Nithi wamejipigia kifua wakisema kwamba siasa za Gachagua zimekwisha, wakitaka wakazi kujiandaa kwa uapisho wa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki kuanzia juma lijalo.
Na Emmanuel Too anaarifu kuhusu makombora ya viongozi hao wakiongozwa na Spika wa bunge Moses Wetangula na kiongozi wa wengi Kimani Ichungwah.
Anapoendelea kuuguza majeraha ya kubanduliwa ofisini, viongozi katika serikali ya Kenya Kwanza wakiongozwa na Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula walirejea tena kwenye safu ya mashambulizi dhidi ya naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua. Viongozi hao wakisema maumivu ya kisiasa ya Gachagua ni ya mwiba wa kujidunga kwa kueneza siasa za kikabila zilizopitwa na wakati.
Unajua Kenya ina milima miwili, Mount Kenya na Mount Elgon. Na sisi ambao tunatoka Mount Elgon hatujawahi kuthubutu kusema sisi watu wa mlima. Sisi huwa tunanyamaza tu kwa sababu kila mtu anajua tunatoka mlima Elgon.
Najua kuna wengine walituambia ati sijui tukiguza nini mlima italipuka. Mumeona ikilipuka? And I want to assure you, Mr. Speaker, sir, the mountain, as I said in Parliament, the mountain is intact because the mountain belongs to all the people of Kenya.
Viongozi hao waliokita kambi katika ngome ya naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki wakiwaambia wakazi wa eneo hilo wajitayarishe kwa mapochopocho ya kusherehekea kuapishwa kwake wakati wowote kutoka juma lijalo.
In life, there is only one currency in politics, and that currency is called loyalty. Mtoto wenu Kithure Kindiki is my student in politics. He understands and appreciates that currency.
Kwa sheria, Bwana Spika, tunasema status quo remains. Status quo ile iko ni kwamba the President of Kenya appointed Professor Kithure Kindiki as the deputy president. That is the status quo. Yule mwingine alitolewa na National Assembly na akatolewa na Senate. Kwa hivyo as it is, alitolewa.
In a democracy, numbers have meaning. 282 members of parliament against 44 saying Kenya must change. In the Senate, 53 senators against 13 saying Kenya must change. Surely, numbers in a democracy must have meaning.
Emmanuel Too, Runinga Citizen.